Vijana hawa wanaonekana wakiwa na nyuso za huzuni, mikono ikiwa imefungwa pingu, wakiwa wanaiumba huku machozi yakitiririka usoni mwa baadhi yao, wakisikiliza hotuba fupi ya waziri wa sheria wa Kongo. Picha nyingine zinaonyesha wakipanda gari la magereza ambalo linatarajiwa kuwapeleka gerezani, mahali pa ulinzi mkali, mbali na Kinshasa, kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Hii ni awamu ya tatu ya wahalifu waliohamishwa kwenda kwenye magereza salama Jumapili iliyopita, kulingana na mamlaka. Kuna taarifa kuwa vijana 102 waliuawa kwa kunyongwa na serikali ya Kongo wiki iliyopita, huku wengine 70 wakitarajiwa kuuawa, shirika la habari la Associated Press limeripoti. Waziri huyu alibainisha kuwa vijana hao wenye umri wa kati ya miaka 18 na 35 walikuwa majambazi na wavurugaji wa mijini wanaojulikana kama kuluna, waliokamatwa na kufungwa jijini Kinshasa kisha kusafirishwa hadi gereza la Angenga kaskazini magharibi mwa Kongo na kuuawa. Ripoti hizo zimedai kuwa vijana 45 waliuawa mwishoni mwa Disemba, huku 57 waliobaki wakiuawa siku 3 zilizopita. Watu wengine 70 kutoka Kinshasa walisafirishwa hadi Angenga ambako wanatarajiwa kuuawa. Polisi wanakamata, haki ina hukumu, alisema Constant Mutamba, waziri wa sheria, wakati wa mkutano na waandishi wa habari Jumatatu iliyopita katika Kinshasa na miji mingine mingi nchini DRC, kulingana na Bill Mbudi aliyezungumza na BBC Afrique kutoka mji mkuu wa Kongo. Wakazi hawawezi tena kukaa nje baada ya saa 2 usiku. Hofu ya vijana hawa majambazi ni kubwa mno miongoni mwa watu, hawamhurumii yeyote, anasema. Kuluna, neno linalomaanisha uhalifu mkubwa wa mijini huko DRC, linamaanisha vijana waliopangwa katika magenge ambao lengo lao ni kuiba na kufanya madhara wakitumia silaha mbalimbali za jadi kama vile mapanga, visu na mawe. Vijana hawa wanajitetea kwamba hawana kazi na hivyo wanaamua kujihusisha na uhalifu huu na vitendo vya kikatili. Hawana huruma hata kidogo. Hawa vijana ambao wanaleta huzuni ni hofu kote Kinshasa na miji mingine, anaeleza Mbudi. Constant Mutamba, waziri wa sheria, alibainisha kuwa wengi wa vijana hawa ni wahalifu waliowahi kufungwa gerezani mara kadhaa, lakini wanapomaliza kifungo wanarudia tena matukio ya uhalifu wa hali ya juu kwa kuwashambulia raia wema. Lakini mara wanapotoka gerezani wanarejea kwenye vitendo vya uhalifu mkubwa kwa kuwashambulia raia waaminifu, kulingana na Mutamba. Fikiria polisi wanamkata mikono. Vijana hawa wanaua watu wanaposhika mapanga kupigana. Kwa kweli hupaswi kuwa mahali hapo. Ni mambo ya kutisha wanayoyafanya, alisema Mee Peter Ngomo Milambo ambaye ni wakili katika chama cha